Eliud Samwel.
We, simama, simama, namna hii, namna hii, namna hii. We.
Can some of y'all run down here to the front real quick? I gotta know in the building.
Be boy, be boy.
Come on down here. Come on, let me see it.
Ha. We. Asante. Asante. We. Hey. Hey. Cheki ni watu. Unajua Kiingereza, mimi nimependa sana ambavyo tumeimba wote huu wimbo. Kiingereza ni chepesi mkiwa wengi. Mwenzenu nilipofika Dar, nikawa natafuta sehemu ya kwenda kuabudu, si ndio? Nikaenda kuabudu kanisa moja hivi, kumbe ibada zake ni za Kiingereza. Nisijue. Sasa alipita dada mmoja mbele akawa anaongea. Sasa wakisema testimony, ushuhuda, mimi siujue. Kwa alivyoongea, nikakuta mchungaji naye ametangaza. Alafu watu wote wanakuja mbele. Ila wadada ndo wengi, na mimi nikasema wasije wakajua sijasikia, nikaenda na mimi mbele. Kwa hiyo nimefika pale mchungaji akaomba, alafu akaniambia wewe kijana baki. Akasema na matatizo gani mwanangu? Nikamwambia I'm okay pastor. Sasa yeye anaongea Kiswahili, mimi najifanya namjibu kwa Kiingereza ili ajue ni mwenyeji wa hii lugha. Akaniambia umeelewa alichokuwa anasema huyu? Nikamwambia yeah. I get her. Akaniambia okay. Sasa huyu dada alikuwa anatoa ushuhuda kwamba amepata mme wa kizungu. Kwa hiyo ndo nikatangaza kwamba yoyote anayetaka baraka za kupata mme mzungu naye aje. Na wewe umepita. Na ibada za Kiingereza zilivyo, kuna muda tu unaweza ukajikuta watu wanapeleka hela mbele. Sasa hujui kama huu ndio muda wa sadaka au tu ni shukrani. Sasa mimi nilivyoona wamepeleka, nakuta mbona wanaenda, nimebaki mimi. Mimi nasimama naenda, wenyewe ndo wanarudi. Sasa nikafika pale nikatupa. Hivi unajua 1000 ina sifa sana. Ukiiweka kwenye hela nyingi unakuta inajinyosha. Watu wote wanaona hii ni 1000 hii. Cha kwanza kabisa tumshukuru Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ya, nimeokoka, nampenda Mungu, lakini safari ya wokovu haikuwa nyepesi jamani. Mimi mama ndo alisababisha niende kanisani. Na alikuwa anaimba kwaya pale kanisani. Sasa siku ya kwanza ambayo nimeenda naye tu, ndo mchungaji akawa anahubiri yale yale makosa yangu. Kwamba yamkini humu ndani kuna kijana ameshakataliwa. Tena sio mara moja. Huko kwenu umri umeenda. Lakini siku hii ya leo ukimkabidhi Bwana maisha yako, ataenda kukufanya kuwa kiumbe kipya. Nikamwangalia mama nikasema, aha, kumbe ndo analetaga maneno yangu kwa mchungaji. Kitu kibaya, unajua unakuwa unafikiria kwamba ni mama anamwambia au mchungaji ameoneshwa. Shida inakuja pale ambapo mama yako ameambiwa aanzishe wimbo. Pale ndo anaonekanaga yeye ndo alisema. Una wimbo wake anaanzishaga, utasikia inachoma injili hiyo. Inachoma injili ya Yesu. Inachoma injili hiyo. Wow. Kwa mimi nilikaa kanisani kwa kusikilizia muda mrefu. Unajua kanisani ukifika wale wanaoimba kwaya ni warembo sana. Si unajua? Tena mimi niliokoka kipindi kibaya 2017, kipindi hicho Rich Mavoko na Harmonize ndio wametoa Show Me. Show Me. Unavyoona? Tumeokoka kile kipindi kilikuwa ni kigumu. Kwa hiyo nimeacha yote burudani, yani hapo nina uhakika kwamba Christmas siendi disco. Niliokoka mwezi wa 10 nakumbuka. Bwana nimeokoka nikasema kukaa single namo kanisani ili nisiwe na tamaa, nitafute dada yoyote. Nikaenda kumwambia nampenda dada mmoja alikuwa anaitwa Naomi. Kumbe Naomi ni kiongozi wa maombi. Jioni yake tu Naomi alipokuwa anaomba Sikufuatilia jibu tena. Alisema Bwana, yamkini wengine ni wapya wapo hapa kanisani, wamekuja kama kondoo mume ndani mbwa mwitu. Asante, asante, asante sana. Bwana, ninanyamazisha kimya roho za uzinzi. Ninaziba kinywa chake kwa jina la Yesu. Jioni alipokuja kuniuliza, kwa hiyo ulikuwa unasemeje? Nikasema nilikuwa nasema tushikane na huyu Yesu. Ujue Yesu anaona sirini. Akasema yeye ni kweli. Ukiokoka kuna vikundi vile vya vijana vinaanzishwaga. Kwa hiyo tukapangwa twende tukafanye uinjilisti pale Kabwe. Mimi wakanipangia Kabwe. Unajua nilifika Kabwe, nimehubiri siku nzima ila hakuokoka hata mmoja. Sasa nikawa nasema shida ni nini? Mbona mimi nimeenda na neno ni hili hili? Unaona, na Biblia nimeshika hapo mwanzo, unidanganye. Hapo mwanzo palikuwepo na neno na hiyo ni Yohana, nimechanganya. Nimefika pale, sasa mimi kila nikihubiri, kumbe kuna mtu pale mambo yake anaingilia, anavuruga mahubiri yake, mahubiri yangu. So mimi nilikuwa nahubiri hapo mwanzo. Alikuwepo Petro, alikuwepo Yohana na MC Dani FM. Yaani pale kuna mtu anapiga sana matangazo yake pale mahubiri yangu. Kwa mimi niliposema alikuwepo Petro na Yohana, ninaposema na tangazo la Dani FM likaingilia. Kwa hiyo ikaonekana nimesema alikuwepo Petro, Yohana na MC Dani FM. Sasa watu wanasikiliza MC Dani FM. Mahubiri yangu na Dani FM vikawa vinaingiliana pale katikati. Nikawa nasema walitumwa kwenda kupeleka injili, wakawa wanawaambia watu waokoke pamoja na kuweka nyimbo kwenye memory card. Walipohubiri, walipofundisha, wakaambia watu shikeni sana neno pamoja na hard disk, memory card na flash. Nikakaa pembeni nikasema kuna sehemu nitakuwa siko sawa. Mbona hamna hata anayeshangilia? Unaona? Sasa nilipokuja kusema kwamba naomba, unajua sadaka huwa haihitaji kiwango. Kwa hiyo niliposema sasa ni wakati wa matoleo, chochote ulichonacho kuanzia 100,000, 20,000. Kumbe MC Dani FM alikuwa ametangaza hard disk mwanzoni, afu mwishoni si ndo anataja bei, zikaingiliana na jambo langu la sadaka. Akasema mtumishi. Right. Mimi juzi nimekutana, unajua kuna vitu sio vizuri kucheka, lakini kuna vitu vinachekesha. Kuna dada mmoja tulikuwa tunasoma naye alikuwa anaitwa Konso. Konso alikuwa mnyimi majibu yule, ni mwanamke lakini alikuwa mnyimi majibu. Ninachomshukuru Mungu, asubiri ufe ndo akulipe. Juzi ilikuwa sendofu yake. Wakati wa chakula upande wa mwanaume wakakosa. Na mimi sasa ndo nikaanza kucheka sasa, nikasema kiko wapi? Utafanyeje Konso, yamekufika. Ile harusi ilikuwa ni ya ajabu sana. Kwa hiyo ikabidi jamani, kwa uungwana tuchange kama Wanyakyusa tuwanunulie upande wa mwanaume chips. Nampenda sana bibi yangu, lakini juzi wakati nakuja bahati mbaya bibi akawa amefariki. Kwa hiyo nafikiri kesho mimi ndo nitakuwa naenda msibani. Hiyo ni true story jamani. Hata yani rest in peace bibi yangu kokote aliko. Amefariki. Kwa hiyo kwa sababu ya hii show nyumbani hawajui kama niko Mbeya. Si mnajua nakaa Dar mwenzenu. Nakaa Dar. Na Dar es Salaam kitu kimoja, mimi nilienda jamani, niliwaahidi watu wa Mbeya nitakuwa napendeza kila sehemu. Mkiona nimebadilika kilinikuta kitu. Juzi natoka Makumbusho. Unajua Dar ukiwa nyumbani ni kama vituo vyote unavifahamu. Yaani inakuwa kama Dar ni nyepesi, Sinza, unakuwa kama unapasema. Juzi nimepanda haisi. Ile haisi vijana ni wengi, nikasema sasa hawa hawajui kama mimi mwenyewe boni here here. Nimevaa suti yangu, nikaona ili wanione mjanja, nikawa nimevaa earphone, nimekaa siti ya nyuma kabisa. Bwana, nikiwa kila gari likitembea kituo, watu wanashuka, konda ananiuliza mtumishi vipi? Mimi najibu safi blaza.
No. Sasa nimefika nakuta kituo ninachoshuka natoa 5,000 anarudishia 200. Namwambia ha, mbona unanipa 200? Anasema mbona ulikuwa unasema ndio wale wanakwaya wako walikuwa wanashuka. Kwa hiyo Dar es Salaam unaweza ukajikaza usiibiwe, ila wana mbinu nyingi. Na mnajua mimi nimeokoka sio? Kwa hiyo kuna challenge zingine mimi siwezi kuzifanya. Kwa mfano nyimbo ile ya Give Me Some, unayo ya Beyonce? Unayo? Hauifahamu ile nyimbo? Eh? Wadada si mnaifahamu? Ile mnachuchumaa hivi, si ndio? Ile nyimbo mimi nilisema siwezi kuifanya. Mimi ni mtoto wa kiume bwana. Lakini juzi nilishikwa na sungusungu wa damu. Sasa ile wameniambia kwamba wewe nani? Nikasema mimi Eliud. Nikiamini wote wananifahamu. Wakasema chuchumaa chini, ile nachuchumaa tu. Nikashangaa wameplay tiri tiri tiri.
Who are you?
Sasa kitu kilichotokea, kale ka video kameenda TikTok. Hii hivi vizuri. Ah, umeleta na hela. Asante sana. Yeah, asante. True. Yes. Ay, umenisaulisha na wewe. Mambo basi nimsimulie bibi japo amefariki, rest in peace. Mungu ampe ya. Bibi jamani, bibi ni mnyimi ila alikuwa anapenda sifa hasa kwa marafiki zangu. Wakija anatupakulia kwenye sahani za udongo. Nikiwa peke yangu ananipea sahani ya plastiki hadi sasa bibi, kwa nini ni paka? Ah, sahani za udongo zinashika mafuta. Uliage hizi ndio unajua kuosha. Sasa nilikuwa nikisema bibi nakuja na mtu fulani. Siku hiyo sasa ndo utakuta samaki ameunga nyanya. Siku zote anawekaga tu maji kawaida na chumvi. Yote apate sifa kwa marafiki zangu kuonekana tunaishi vizuri. Sasa mimi nikajua sikula kuku muda mrefu. Kwa nikasema hapa bibi ni kumchanganya. Nikampigia simu nikamwambia bibi nakuja na Noah, natoka Dar es Salaam. Wewe sijui kuku yake ilikuwa tena nataka mayai, ilikuwa yai la ngapi ile? Usile peke yako, huyo Noah yuko wapi? Nikasema hapana bibi, nilivyosema nakuja na Noah, yani nimepanda Noah. Kwa kifupi ile hela nilirudisha ya kuku, alichukua 15. Na nampenda bibi kwa sababu alinizalia mama ambaye ni rafiki yangu. Ya, mimi na mama yangu yani ni marafiki kiasi kwamba hadi namuita jina lake. Na tunaendaga vizuri tu. Tunakujaga kugombana mwezi wa 12 akichukua mchango. Mama, unajua kuna kipindi unapatana na mama, sasa ili akuteke akili, utasikia mwanangu kwenye kikoba nimeingia majina mawili, moja lako. Kwa hiyo kila jioni utakuwa unapeleka 2000, 1000 ya jina lako, 1000 jina langu. Kwa akili yako unajua mnatengeneza hela na mama. Ukifika wa 12 analeta 60,000, anasema mwanangu, jina la kwanza lako shingapi? Unasema 30. La kwangu shingapi? 30. Sasa mwanangu, tukarabati choo. Ah, sasa mama, hela zangu ndo za kujengea choo. Mimi kuna kipindi niliachwa ila sikumwambia mtu yoyote. Lakini mama namna alivyoanza kunipenda nikajua amejua tu. Saa 8 mchana unakuta amenibandikia maji ya kuoga. Asema mama, maji ya moto mimi? Anasema kaoge tu mwanangu, naelewa. Najua mwanangu. Nikasema mama, kwani kuna shida gani? Anasema wewe sio wakubakiza wali. Nyumbani, ya. Unajua nyumbani ukiwa sisi wanaume si tupo? Wanaume tupo? Mimi nilikuwa simuelewagi baba, ni kweli inauma. Kwa sababu ilifika kipindi sasa tumekuwa yani karibu na mama hadi yani mimi kuna vitu vingine inabidi niact kama mama ili baba asigundue kama sio mama alio, yani kama mama alichelewa kurudi. Kuna muda mama anasema si unajua baba yako anavyopendaga. Namwambia yeye, hiyo nyama usiweke nyanya nyingi hali eh. Kwa mimi baba akirudi najifanya mimi ndo mama baba. Amepika nani? Ah, amepika mama. Mama akirudi basi inakuwa kama mimi na yeye wote tunatunza ndoa. Asante. Amen. 4,000.
9,000. Inatosha kabisa kilo moja ya nyama. Na ule ukaribu kumbe baba hapendi. Unaona? Kwa siku moja akaja akaingia jikoni na babangu mimi tulikuwa tunamsema kimafumbo ili asijue. Kwa tulimpa jina pale nyumbani. Tukawa tunamuita profesa. Kwa kuna namna tu mama akasema, "Ehe, profesa huko ndani anasemaje?" Ninamwambia ni yale yale na wewe ya kusema nani aliwasha TV wakati hayupo. Asante. Shukrani. 10,000. Majina mchezo, majina matatu. Wanawake tumeingia na sisi kwenye michezo, maana mnakuwaga na kiburi sana mwezi wa 12. Kumbe baba kile kitu hapendi. Kuna siku aliniita, alisema leo nakuita tunaongea kama wanaume. Wewe umefeli shule. Nikasema ni kweli baba. Unajua kilichokufelisha? Nisema walitoa maswali ambayo sikusoma. Akasema sio hicho. Asante. Shukrani. Akasema unajua kilichokufelisha? Nikamwambia baba, walitoa maswali ambayo mimi nilikuwa sijasoma. Akasema hapana. Mwanangu, hivi wewe unavyowajua wanawake, kuna mwanamke anapenda kushinda na mwanaume mwenyewe hana kazi? Nikajifanya sijaelewa. Nikasema haiwezekani apende. Akasema mwanangu, yule ni mke wangu. Mimi ninapoenda kutafuta, ashumu wewe ndo sasa ni mwanaume, unarudi unamkuta mtu ambaye hana kazi, amefeli form 4 ana D moja, anaongea na mke wako anacheka vile. Nikasema ni kweli baba, haipendezi. Sasa mimi niliacha kabisa kuongea na mama. Unajua mama wana visirani sana, sijui mnaelewa. Mama ni mtu ambaye ukifanya kazi, yani hawezi kukushukuru moja kwa moja. Mimi niliwahi kumsaidia mama, nilikuta unajua ile najipendekeza. Nikaona vitenge visafi, vichafu nikafua. Alivyorudi alitua mfuko mlangoni, alivyoviona alisema Eliud, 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 vitenge vyangu sabuni ya unga, ni nani amesema ufulie?